The respondent is granted bond of Kenya shilling 500,000 with a surety of a similar amount or a cash bail of 200,000.
Mahakama ya Kibera yamwachilia gavana wa Migori Okoth Obado kwa dhamana ya shilingi nusu milioni kwenye kesi ya silaha zilizopatikana nyumbani kwake juzi. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amtembelea rais mstaafu Daniel Arap Moi huko Kabarak, ambapo mzee Moi amemsihi kuendelea na juhudi za kuleta amani miongoni mwa matabaka yote nchini.
We have taken to court about 300 drivers.
Na watu wapatao 2,000 huko kaskazini mashariki wajipata pabaya kwenye kanuni za trafiki na kufikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali. Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Gavana wa Migori Okoth Obado amepata afueni ya muda baada ya mahakama ya Kibera kumpa dhamana ya shilingi nusu milioni kwenye kesi inayomkabili ya bunduki 8 zilizopatikana nyumbani kwake. Hakimu wa mahakama ya Kibera Joyce Gandani alisema kwenye uamuzi wake kwamba upande wa mashtaka haukutoa sababu za kuishawishi mahakama kuhusu sababu za Obado kuendelea kuzuiliwa. Hakimu huyo alisema kwamba Obado kuachiliwa huru hakutatatiza uchunguzi, na upande wa mashtaka ulikuwa ukitaka mahakama kuamuru kwamba Obado azuiliwe kwa siku 15 ili kuruhusu uchunguzi kufanywa. Na mtazamaji, tukisalia hapo hapo ni kuwa huko Migori familia ya gavana Okoth Obado ilizungumza kuhusu masaibu yake, ambapo wanadai kwamba siasa ndizo zinachochea kesi zinazomwandama.
As a family, we think we have reached the limit of bearing up with all these things, because it is something which did not just start yesterday. It has been too much for this guy. Anybody who is very conversant with the politics of sugarcane growing here in Nyanza, about Sugar Board, can definitely understand where all this started from. So we cannot keep on humbling ourselves while somebody somewhere who has maybe positioned himself as some god in politics is trying to always hammer us every now and again. So we have reached our limit, and we are saying that we are no longer going to bear this one. It is not only about corruption cases. It is not only about the arrest of the governor for the case that is in court. But we have been having this thing for too long.
Na tukiachana nayo ni kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka mapema leo alimtembelea rais mstaafu Daniel Arap Moi nyumbani kwake huko Kabarak. Kalonzo alipokelewa na seneta wa Baringo Gideon Moi, wabunge William Kamket wa Tiaty na Silas Tireno Moiben kwenye mkutano huo. Mzee Moi alimtaka Musyoka kuendeleza kampeni za kuhubiri amani miongoni mwa Wakenya na kuwataka viongozi wa ngazi zote kuzingatia uzalendo wa kuongoza nchi kwa uadilifu. Kalonzo alimshukuru Rais Moi kwa kumpa fursa ya kuhudumu katika serikali yake kama waziri na vilevile jinsi alivyosimama naye wakati wa msiba wa marehemu babake. Walioandamana naye mwanaye Kennedy Musyoka ambaye pia ni mbunge katika bunge la Afrika Mashariki, maseneta Mutula Kilonzo Jr, Enoch Wambua na Kanchory Memusi. Naam, sheria za barabara zinazoendelea kusisitizwa na idara ya trafiki zimewaponza watu takriban 2,000 huko kaskazini mashariki ya nchi. Watu hao 2,000 wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na makosa tofauti ya ukiukaji wa kanuni zilizowekwa na Wizara ya Uchukuzi pamoja na Mamlaka ya Usalama Barabarani NTSA.
We have arrested 2,000 cases ever since we started the operation. From the 2,000 PSV drivers whom we have taken to court, we have taken to court about 300 drivers who have contravened, one or two, or who are charged with one or two offenses as far as traffic offenses are concerned. We have also managed to take to court riders, that is boda bodas, 208. So far that is the number we have done. We are also appealing to boda bodas that let them provide the helmets. The helmet is for the good of their customers, yeah? Because they cannot carry a customer who will not reach where he's supposed to.
Bunge la kaunti ya Turkana sasa inajiandaa kupitisha sheria itakayomlinda mtoto msichana. Sheria hiyo itawamulika wanaume wanaowapachika mimba wasichana na kutatiza masomo yao. Hayo yamesemwa na wakilishi wadi wa kike katika bunge hilo.
Mtu yote ambaye anaweza kupatikana anampachika mtoto mdogo mimba ama katika primary, hiyo sheria lazima imfuate na aweko ndani. Ingine ni kwamba lazima tuwe na sheria ambayo itafikia hata wale watu wa mashinani, ambayo italinda mtoto wa kike hata ule wa kiume, kwa sababu hata hao naye wamepotoka, sio tu wasichana peke yake.
Na kama ni juu ya miaka 18, huyo mtoto atachukuliwa hatua pamoja na huyo mwalimu wakiwa sawa. Lakini kama mtoto ako chini ya miaka 18, huyo mwalimu atafungwa kifungu cha miaka 20 na faini ya milioni 10. Hiyo ndio sheria itakayotekelezwa na bunge hili la Turkana.
Tunataka kufanya mentorship yoyote ile ili tu reduce hiyo namba, tulete hiyo namba chini ya 20% hata iwe hata 5%, kwa sababu sisi tukiwa wamama tunalia sana watoto wasichana wakipata mimba, kwa sababu mtoto msichana ndio haki katika society.
Na mtazamaji, baada ya filamu ya Rafiki kukashifiwa kwa kukosa maadili, kugonga vichwa vya habari na hata kupewa nafasi ya kupigiwa kura kwenye uteuzi wa tuzo za kimataifa za Oscars, filamu ya Supermodel vile vile kuteuliwa kwenye tuzo hizo. Wakenya wabunifu wengine wamepata shime zaidi kujitosa kimasomaso kwenye ulingo wa utengenezaji filamu. Filamu ya Subira ni nyingine ambayo ilizinduliwa hapo jana katika ukumbi wa Prestige hapa jijini Nairobi, ikisubiri kwenda madukani baadaye mwezi huu. Waigizaji mashuhuri nchini kama vile Brenda Wairimu na Nice Githinji walishiriki uigizaji wa filamu hii inayozungumzia mtoto wa jamii ya Waswahili kutoka Lamu ya Kenya kupigana na tamaduni zao ili atimize ndoto zake maishani. Lofty Matambo alihudhuria uzinduzi huu wa Subira jana usiku.
Ulingo huu wa ubunifu na filamu bila shaka umekuwa sana hapa Kenya katika siku za hivi karibuni. Kama umeweza kufuatilia kwa makini sana, umeshuhudia kwamba filamu nyingi ambazo zimeweza kutolewa hapa Kenya zimeweza kuteuliwa katika tuzo mbalimbali za kitaifa na za kimataifa kama vile za Oscars, za Kalasha, na hii leo ni filamu ya Subira ambayo inazinduliwa rasmi, ambayo tayari kama anavyozungumza imeweza kuteuliwa katika tuzo 13 za Kalasha. Na kabla kuzungumza mengi zaidi, kama wasemavyo hakuna haja ya kuandika na mate, kalamu ipo. Niko na mwelekezi ambaye alishughulika sana katika filamu hii ya Subira kwa miaka 9, amenigusia Anajulikana kama Sipi, najiunga naye hapa, nitakuwa na muhoji kwa lugha ya Kiswahili, kwa Kiingereza kunradhi, manake anasema Kiswahili si mdomo wake.
Yeah, my name is Sippy Chadha, and it's taken me 8 years to get here to write, direct, and get the money together and produce Subira feature film.
How much has it cost you to put together Subira for 8 years? Now you have something to show to the whole world.
It's cost me my blood, sweat, dreams, crying, emotions, money. So it's cost me a lot. It's cost me my life, really.
But probably for the benefit of the viewers, tell us what Subira is all about. Huh?
Yeah, so Subira is a girl who has a dream, and that dream is not allowed in her culture and tradition. And her mother is the keeper of rules, so doesn't allow her further. So how do you break through the mold, believe in yourself, and lead the hero's journey to achieve your dreams? Yeah.
Probably how soon are we going to have Subira into the market? Because we're really waiting for it.
Yeah, thank you.
How soon?
So November 29th, Thursday, we premiere at Westgate. Straight after that, on 30th of November, it's showing in 4 cinemas: Westgate, Prestige, Junction, and Garden City.
Where is the movie film industry in Kenya so far, now that you've participated, you've put together your resources and produced Subira? How do you make about it?
Yeah, I think we're going through a golden phase in the Kenyan film industry. This year, about 4 very good high-quality films were shown, and I'm glad I'm part of that tide, ending the year with another very strong film. Today after the screening, when the press clapped a lot, it really meant a lot to me because this was objective clapping, you know. You can't control the press. Your friends can flatter you and say things, but the press can't. So today when they clapped and they really encouraged, it was very encouraging for me.
Thank you very much, Sipi, for your time.
Thank you very much.
Wishing you all the best.
Thank you very much. Audiences, please come and see Subira in theaters from November 30th. Thank you.
Na mtazamaji, ndo hivyo tena, huyu ni mwelekezi na kunao baadhi ya waigizaji ambao nitakuwa nazungumza na mmoja kidogo tu kabla nitakuwa nazungumza na mwingine hapo ambao namuona machachari kweli kweli. Hujambo binti?
Si jambo, Lofty.
Jamini, nimekuona na kiporomosha Kiswahili mpaka karibu nitoroke.
Sema tena. That's in English saying say it again.
Aha. Anajulikana kama Nice Githinji na amefanya kazi nzuri sana katika filamu hii. Hebu tuelezee, hutoki pwani wewe, lakini Kiswahili kimekudondoka na kwambia, ilikuchukua muda gani kuweza kuingia katika uigizaji huu wa Toto Show, mama la Kiswahili kutoka Lamu kule?
Toto show tena.
Ehe.
Haya. Perhaps ni important mimi kusema kuwa nimezaliwa Mombasa.
Naam.
Mtu wa Kizingo, lakini sijaishi huko sana kama mwenzangu Brenda. Yes, lakini sema kweli ni kama tu vile nisema huko ndani, kwa lugha kwa msanii ni kama jembe kwa mkulima. Lazima uweze kujua kucheza nayo. And kutoka kwanza, especially for being someone from Kenya, unaona somebody from Hollywood anaweza fanya accent ya New York, ya Washington, ya Texas, ya nini na nini. And I think hata hapa kwetu inaweza ni important pia si tuweze kuigana, kwa sababu hiyo ndio, that's our tool of trade. Yes.
Kumekuwa na changamoto waigizaji hasa katika ulingo huu wa filamu kwamba wanachungwa sana na ile bodi ya kuangalia ubora wa filamu KFCB. Sijui hii wewe unaweza kusemaje kama mwigizaji hodari, mashuhuri, shupavu ambaye unajulikana baada ya kuigiza filamu hii ya Subira?
Naweza sema hivi, kusema kweli, ni muhimu kila kitu kuwa na rules. Sio? Lazima vitu vyote ziweze kuchungwa, hata mzazi lazima akwambie leo enda nje lakini rudi mapema kabla giza ingie. Kwa hivyo ni vizuri tuko na KFCB, lakini swali tu jamani ni tusifungiwe, wasitubanie vipindi, wa rate tu. Twaelewa kwa sababu kuna society na culture yetu na nini na nini, lakini don't put a ban on something seme watu hawezi watch. Wacha Wakenya waone, waseme kama ni mbaya ama nzuri.
Unaona tuko wapi katika uigizaji sasa hivi Kenya?
Tumefika mbali sana. Shida tu ni kidogo tufike mbele yao wengine ndio tuko professional vizuri. Lakini for now I think tumepanda mbele, tumesonga mbele vizuri.
Naam, shukran sana. Huyo ni Nice. Ha?
Yeah, nice Githinji.
Haya, sawa. Mwingine pia hapa Brenda, nafikiri tutakuwa tunazungumza naye pia, ambaye ni mmoja wa wale waigizaji pia ambao waliweza kufanya filamu hii. Yeye ndiye mwigizaji mkuu kama wanavyosema hawa wengine ni wale wa kuweza kusaidia, lakini yeye ndiye alikuwa mwigizaji mkuu katika filamu hii ya Subira, na yeye mwenyewe ndo Subira. Nimekuwa na subira kumsubiri aje mpaka hapa, maanake alikuwa amekwenda nafikiri kuchukua picha kule. Na wewe mwenyewe una subira?
Nina subira sana.
Wasubiri nini?
Nasubiri watu waone hii movie.
Na nilikuwa nimesubiri hii interview, nasubiri kwenda nyumbani pia.
Na Brenda, hebu tuelezee imekuchukua muda gani labda kuweza kuingia katika ile nafasi yako ambayo uliicheza katika movie hii ama katika filamu hii na kuitokezea kama jinsi watu walivyosifia siku ya leo?
Unajua kuna hii process ambayo before uchaguliwe kufanya film fulani, you have to audition. Ni kama interview vile kama wataka kazi, sio? So hii audition niliifanya muda mrefu sana. I auditioned for months, let me say. Kwa hivyo in those months na feel ni kama ambayo ilinisaidia pia kupractice sana. Ilikuwa unafanya kitu hivi unaambiwa, ah, huyu msichana nilivyomwandika mimi, that's how my director would say, nilivyomwandika mimi hangefanya hivi, angeifanya hivi. So I got to understand, nilimuelewa msichana zaidi because of that long audition process. Yeah.
Na pengine tuelezee tu kufikia sasa, watu wengi sana wangetamani kuwa na uigizaji mzuri kama wako. Kwa ujumla tu ni sifa zipi mwigizaji anafaa kuwa nazo awe makini, mahiri kama wewe?
Unajua hata ukisema hivyo siamini. Time is hata ukisema hivyo siamini, hata unaniuliza mimi ati mtu awe vipi mzuri, lakini I would say lazima umakinike sana, haswa saa zile unapokuwa katikati ya kazi yenyewe. Mimi kama as a person akili yangu haijamakinika sana, huwa iko nafikiria hili, nafikiria hili, nafikiria hili, nafikiria hili. Lakini unapokuwa pale, unapofanya una play character fulani, you have to forget yourself mpaka ujiingize kabisa kwenye yule mtu, umsikie anavyosikia yeye, anavyosikia uchungu, anavyosikia furaha, iwe ni kama ni wewe umesikia huo uchungu. Ni hivyo tu. The only thing you have to do is ujirushe mzima mzima kwenye ule mtu ambaye unamcheza.
Umeteuliwa katika mwigizaji bora kwenye filamu hii kwenye Kalasha, kati ya zile labda uteuzi 13 ambao umepatikana kwa filamu hii. Unahisi vipi? Ungeomba vipi? Unaomba kushinda, unataka kuachia wenzako?
Wajua nini? Basi nilipoanza hii kazi ya uigizaji ndo nilipata hii nomination ya kwanza ya Kalasha.
Naam.
That was tuseme 2009, sijui 2010.
Naam.
Ilikuwa kitambo tuseme. So hii ni mara ya pili baada ya miaka mingi. Lakini kinachochekesha ama kusikitisha ni mimi na pia kuna mtoto wa hii movie Supermodel.
Kweli.
Yeah, so afadhali mtoto ashinde, sio? Siwezi sema wacha nimwachie.
Utamwachia?
Sasa nikishinda mimi nitampa labda.
Asante. Shukran sana kwa muda wako.
Thank you so much. Asante.
Bila shaka huyo ni Brenda Wairimu, mmoja wale waigizaji. Baada ya filamu hii kuweza kuonyeshwa kwa baadhi ya watu wachache tu, tunatarajia kwamba itakuwa inaingia madukani na watu wengi kuipata, lakini la zaidi kutaja ni kwamba ni ulingo ambao sasa unaendelea kupanuka zaidi hapa nchini Kenya, na tunataraji kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa ulingo huu wa filamu kuanzia sasa na kwenda mbele, wakati ambapo subira imesubiri baada ya miaka 8 imefungua milango ya labda filamu nyingine zaidi kufuata mkondo ule ule. Kutoka kwangu Lofty Matambo, naregesha studioni.
Kumpeleka huyu mtoto baharini. Utaniambia huyu utamuuza wapi basi?
Sitaolewa.
Amejaliwa heri nyingi. Ehe.
Naam, shukran sana Lofty kwa taarifa hiyo. Unajua wengi hudhania kuwa uigizaji bora ni pale ambapo mwigizaji analia, lakini bora zaidi ni pale ambapo mtazamaji anatoa hisia, kama ni kilio, kama ni kicheko. Na mimi pia ninayo subra, nategea sana kutazama filamu hiyo. Tukiachana na hayo ni kuwa vijana wamekongamana katika kaunti ya Kakamega kujadili mustakabali wao wa uwekezaji na mbinu bora za kujiajiri na kutafuta ufadhili wa mtaji. Pia wametumia kongamano hilo kuonyesha baadhi ya shughuli wanazojishughulisha nazo vijana hao kuendeleza shughuli zao katika eneo la magharibi na hata katika kaunti jirani ya Siaya.
Kongamano la kwanza la kiuwekezaji la vijana katika kaunti ya Vihiga limeweza kung'oa nanga leo na linaendelea huku mamia ya vijana wakiweza kukongamana pamoja kujadili mustakabali wao kibiashara, kilimo, tukikumbuka kwamba kuna changamoto nyingi zaidi hasa katika kuweza kuajiriwa katika sekta za umma. Kwa hivyo kile ambacho wanafanya ni kuja pamoja kuzungumza na kujadili njia mbalimbali ambazo wanaweza wakajishughulisha nazo katika uwekezaji, na kama wana mipango ama na miradi ambayo tayari wameweza kuanzisha wanaionyesha, na labda Kupata wale ambao wana uwezo wa kuweza kuwasaidia na kuweza kupata picha kamili ya ni kipi ambacho wanaweza kufanya na kuweza kukuza sekta yao mbalimbali. Kumbuka vijana katika kaunti ya Vihiga wamekuwa wanajihusisha na sekta tofauti, kuanzia sekta ya kilimo, kuanzia sekta ya kibiashara na pia katika sekta ya kiufundi. Na ambaye amekuwepo siku ya leo kuweza kuhakikisha kwamba kongamano hili linaanza ni gavana wa kaunti ya Vihiga ambaye ameweza kuwa na kikao na wao na kuweza kuzungumza nao na labda tuweza kupata picha kamili ya kile ambacho walikuwa wanajadili. Gavana, karibu sana kwenye KTN News. Leo umekongamana pamoja na vijana na ni kongamano ambalo linaleta pamoja wawekezaji. Labda vijana watakuwa wanafaidika nini, mmeweza kugusia nini na watarajie nini?
Asante sana. Kwanza natoa shukurani kwa vijana wetu wa Vihiga kwa kazi ile nafanya. Wa kongamano ya leo ni kuleta vijana pamoja, tunataka tuungane na tuangazie maendeleo. Na leo tunataka tuzungumzie yale kazi zile ambao tunaweza buni kama county government na vijana ili tuwe pamoja na tuendelee na hiyo kazi. Kwa hivyo hii kongamano ya leo ni ya kuleta sisi pamoja na kuonyesha ni kazi gani vijana wanafanya. Na ukiangalia hapa kwa maonyesho utaona kwamba vijana wamejitokeza sana na wameanza kufanya kazi nyingi. Na kama county tunataka kuwa na hawa tuwasaidie, kama ile affirmative action ya 30% ya tender, tunataka tuzungumze na hawa tuone tunaweza kuwasaidia namna gani, kwa vile wengi wao wakianza kazi hawana fedha ama ile experience. Sasa hiyo ndio changamoto ambao wako nao. Sasa tunazungumzia tuone tunaweza kuwasaidia namna gani.
Changamoto kubwa ambayo inakumba vijana hata wale ambao wamekuja hapa katika maonyesho ni ukosefu wa mtaji, ukosefu wa fedha. Labda pia mweza kuweka ile mikakati kuhakikisha kwamba kama natengeneza kikapu pia utaweza kunisaidia nipate fedha za kuendeleza mradi huo.
Hiyo tutazungumzia kwa vile kwa bajeti ya mwaka huu ya 2018-2019 tumeweka shilingi milioni 40 ambao tunataka itakuwa kama Youth Empowerment Fund, ambao ni fund ambao vijana wataweza kuapply na kupata hizo hela ili wajihusishe na maendeleo tofauti tofauti. So tumekuja hapa tuzungumzia vile tunaweza jipanga ili wawe na access kwa hiyo pesa. Jambo lingine ni kwamba wamezungumzia hapa ni jambo la internship. Wakimaliza masomo ama wakiwa kwa masomo, inatakiwa kwamba lazima wakuje kujifundisha vile kazi inafanywa ama inafanyika in real life. So tunataka tukubaliane vile tutakuwa na ratiba ya hawa kupata internship kwa kaunti yetu.
Asante sana. Kabla nije kwako kwa usawa wa kijinsia, wacha nizungumze na naibu wa gavana wa kaunti ya Vihiga. Changamoto pia tumeweza kuzigusia, lakini wengi watauliza labda mnatarajia kuwafaidi vijana wangapi katika shughuli hii nzima na ili kongamano?
Kwanza kabisa tumekuja hapa kuwasikiliza. Kitu cha kwanza lazima tuwasikilize, tujue wanataka nini. Kutoka hapo ndio tutajua jinsi ya kuwasaidia, na vile gavana amesema tayari tumetenga pesa zile milioni 40, hao ndio watatuambia tutatumia vipi. Ndio hapo tujue ni wangapi watapata.
Labda ile miradi ambayo mtagusia sana labda ni kilimo ama ni biashara.
Hilo ndio tunataka tusikie kutoka kwa hawa. Wanataka kilimo, wanataka biashara, wanataka nini? Sisi tuko tayari kufanya kazi na hao.
Asante sana. Kila mara tunapopatana na wewe ni mcheshi na unajihusisha na shughuli mbalimbali. Sasa leo hii upo hapa katika shughuli za vijana na pia tunajua mtoto wa kike pia anapitia changamoto. Labda wewe umekuja kuwatetea vipi na unatarajia wataweza kufaidika vipi? Jina.
Mimi kwa majina naitwa Hasna Mudeizi, mimi ni spika wa kaunti hii ya Vihiga. Leo hii tumekuja hapa kama assembly. Nimekuja na tumeandamana na wabunge wa Vihiga kwa jambo moja. Sisi tumekuja kusikiza kama ilivyosemwa, na pia kama vile unaelewa, yote yale tunazungumzia leo hayawezekani kama hakuna sheria. Sisi kama bunge ndio tunapitisha sheria, tunafaa tusikize, tujue policies zile zinatoka kwa executive ni zile zime include every issue na concerns zile wa vijana wametoa katika kongamano hili. Kwa hivyo nafasi yetu ni muhimu zaidi kwa kutekeleza na pia implementation ya yale yatajadiliwa hapa katika hii kongamano.
Asante sana. Labda tukihitimisha, kama kuna kijana yote ambaye yuko karibu na ambaye ameweza kuhusika katika hili kongamano aweze kusongea mbele na tufahamishe labda amejifunza nini. Wewe umekuwepo hapo, umejifunza nini? Tuanze na jina.
Kwa majina naitwa Efi Afandi. Nimekuwa katika mikakati ya kutengeneza hii convention yenye iko, na nimejifunza ya kwamba, nimejua ya kwamba kwa wakati huu kaunti yetu ya Vihiga imetukumbuka sisi kama vijana, na tunashukuru gavana wetu. Tuko na matumaini ya kwamba kitambo tumalize hii convention, kuna haki inaenda kutendeka kwa vijana.
Asante sana. Kwa hivyo wanavyosema siku zote, ukitaka siku za usoni ziwe bora, basi ekeza katika kijana. Ni kongamano la kwanza la uwekezaji likifanyika katika kaunti ya Vihiga, na tulivyozungumza na viongozi ambao wamehusika, wameweza kuelezea zaidi wanahusisha nini na wanatarajia nini, na tunatarajia kwamba katika siku za usoni wale vijana wataweza kufaulu na kuweza kuendelea zaidi, lakini tutakuwa tunafuatilia, isiwe ni mambo tu ya kongamano alafu yanaisha. Tutafuatilia tuweze kupata picha kamili ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri katika maisha yao na katika uwekezaji katika eneo hili la Magharibi.
Mtazamaji, na kata kiu usiende mbali, zidi kutazama taarifa za Mbiu ya KTN.
This is KTN News.